So it is February, mwezi wa upendo, mwezi wa mapenzi, shamra shamra za hapa na pale, Valentines, etc. Imekuwa kama ni miaka 2 au zaidi ya miaka 2 au less than 2 years ambapo sijafanya content ya kuhusu mahusiano. And sometimes I felt like ninacho nini cha kusema, like I don't have an experience. Not to say kwamba sijaikuwa kwenye mahusiano, no, lakini like I'm not married, you see, so I don't know how many things are, etc. Lakini kuna something I want to share with you, right? One day I was reading Bible, ni kama miaka 5 imepita sasa. Kwenye kitabu cha Hesabu 36 nikakutana na hii verse, mstari wa 6 inasema, Bwana ameagiza neno hili katika habari ya binti za Selofehadi akasema, na waolewe na wanaume wawapendao, lakini na waolewe katika jamaa ya kabila za baba zao. So Israel wamepewa urithi katika ile nchi ya ahadi ambako wameahidiwa, kila watu wamepata sehemu yao. Sasa binti za Selofehadi katika familia yao hakukuwa na watu, yani wa kiume wangerithi zile mali. Kwa hiyo Mungu akatoa maagizo wapewe hizo mali zao, lakini pia waolewe na wanaume wawapendao. So I was like, okay, God has given me free will to choose who I want to be with in marriage. And nishasikia sana kwamba Mungu ametupa uamuzi wa kuchagua. And I was like, yo, sasa now it's my choice. And then I nika reflect back, nikaona kuna sometimes knowing kwamba I've been given a choice ya niwe na nani. Manake, sorry. So nikafanya reflection, nikaona kuna somewhere nishai kuwa na mahusiano na mtu kwa sababu I just felt like, okay, it's up to me. Mimi nataka kuwa nani, so it's up to me. And hakufika mbali, hakufika popote. Hii verse inaposema na wanaume wawapendao doesn't mean any person ambaye unahisi kama unampenda, kwa sababu kuna tofauti kati ya hisia na upendo. Okay, upendo unahusisha hisia, lakini sometimes kunakuwa, sio nisemaje, yani kama kuchemka, sijui niseme hivyo, unakuwa kama unahisi unampenda mtu, lakini in real sense it's not love, ilikuwa tu ni emotions za kupita, kwa sababu love is more than feelings, love is action. Biblia inasema kwamba tupende kwa neno na kwa tendo. So love is action, love is commitment, love is a choice, etc. So katika yote hayo na katika maybe makosa yote ambayo nishaiyafanya au katika experience yangu ya kuwa kwenye mahusiano, one thing for sure I now know ni kama unasema unataka kuwa kwenye marriage ambayo ni God centered, ambayo Mungu yuko katikati ya hayo mahusiano, katikati ya hiyo marriage, lazima ahusike. Yani huwezi ukamkwepa. Kuna times I felt like Mungu ananichelewesha, yani mpaka yeye niende kwa script yake, niamue anavyotaka, niende kwa script yake, nitachelewa. I made decisions out of haste na nikaishia pa kuishia. Now, Mungu lazima ahusike katika mahusiano yako, whether you like or not, as long as you're a Christian. Ukiangalia kwenye Biblia, kuna mtu ambaye ashaikuwa nabii mmoja, sikumbuki ni nabii gani, nadhani kati ya manabii wadogo, ambaye Mungu ashaimpa direction kabisa, nenda kamuoe kahaba. So this person, I mean, basically hakuwa na options kwamba anaweza kamuoa certain woman, akaenda kumuoa kahaba kwa maagizo ya Mungu, etc. Sasa ukiangalia other people from Adam, Ibrahim akiwa anaenda kumtafutia Isaac mke, ukija kwa Yakobo na kadhalika, huoni sehemu ambako Mungu anatoa direction moja kwa moja, oa fulani. I think kama hizo stories zipo ni very few of them. Sasa manake God has given us a free will to choose, lakini ukiangalia katika hizo story, for example story ya Ibrahim ambapo anamtuma yule mfanyakazi wake kwenda kumtafutia Isaac mke au Isaka mke, alimwomba Mungu, alipray for direction kwamba nikikutana na binti atakayefanya moja mbili tatu, huyo anatakiwa kuwa ni mke ambaye kwa ajili ya mtoto wa bwana wangu. So like hakuna story yoyote ya kiungu ya Mungu ambayo inakamilika pasipo Mungu. When we say God, natamani story yangu ya mapenzi iwe ni story ambayo imeandikwa na Mungu, manake Mungu anahusika. Kama Mungu anahusika, God anahusika kwa direction, God anahusika kwa correction, God anahusika kwa kila kitu, strength and all that, wisdom and all that katika mahusiano. Sasa nikawa nawaza kitu kwamba ifike point tuwe tayari kupartner with God ili kupata watu ambao ni sahihi for us, watu ambao ni yeye mwenyewe kawachagua, etc. So how do we partner with God? Like mimi, I believe one of the most ways ni through prayers. Kwenye prayers you get direction, kwenye prayers unapata wisdom. Biblia inasema mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima na aombe. So kwenye prayers you can get direction. The problem is sisi waba tunaomba tukiwa tayari tuna a picture of a person ambaye we want, and tunakuwa ni tu tunaomba ni kama tunaomba lakini hatuombi, as in tayari ushapata yaani tayari una majibu yako wewe, and yet tunataka kumwomba Mungu majibu akupe majibu yake yeye. So tumwombe Mungu kwamba okay God, I want what you want for me. Kwa sababu gani I'm saying this? Unaweza kudhani hivi Mungu kweli, of course I once felt like hivi kweli Mungu anaweza hajui mtu naomtaka, hadi kuna yule ninaomtaka. And I was like, if God knows every single detail of my life, hiki ndo kitu kweli cha kumshinda yeye kujua what kind of a man I want. You see, kuwa open with God, tell him what you desire in a man, omba, mshirikishe, ask for wisdom, etc. And also timing is very important. Kuna watu washasikia wanasema unaweza kukutana na mtu sahihi lakini kwenye wrong timing. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11, Mungu amekifanya kila kitu kuwa kizuri kwenye wakati wake. Unaweza kukutana kweli na mtu sahihi ikawa good love, lakini ni wrong timing. Everything kinakuwa spoiled, kinakuwa ni kama kitu kibaya. Lakini pia to believe in God's timing. God's timing not it necessarily ikawa ni after 6 years, ikawa ni after 10 years. Even tomorrow can be God's timing. So just let us rest. Kuna times waga tunahisi kama Mungu, yani sisi tunafanya kazi kubwa sana, ni like, yani sisi tunashughulika na maisha yetu kuliko Mungu anavyoshughulika na maisha yetu. Na it's not true. Mungu anashughulika na maisha yetu. Sorry. Mungu anashughulika na maisha yetu kuliko hata sisi wenyewe ambavyo tunashughulika na maisha yetu. He knows what is best for us and he can give us what is best. So let's just rest and knowing kwamba God can do it according to his time. Kwa hiyo let's expect Mungu kutuletea watu ambao ni wasahihi, watu ambao ni wazuri. And last thing, you see Esther kabla hajaenda kukutana na mfalme, kuolewa na yule mfalme, alitengenezwa. Japo pale ilikuwepo sana sana kutengeneza the outer beauty, right? Kutengeneza uzuri wake wa nje. Lakini Esther alikuwa ni a woman of character. Alikuwa ni mtu, a woman of substance. Kuna kitu ambacho si tu alikuwa mzuri nje, lakini kuna kitu alibeba ndani ambacho kilikuwa ni sahihi kwa majira hayo. So as you're waiting or you're praying for a right person, what should I say? Ni muombe Mungu akuandae. And by the way, God, we pray kwamba utuandae. Yes. Muombe Mungu akuandae kuwa a suitable partner kwa huyo mtu ambaye Mungu ametaka wewe ukawe. Akupe right knowledge, akupe right resources, akuguide, yani akuandae vile vitu vyote ambavyo vinatakiwa. Sisemi uwe 100% perfect, lakini uwe katika position ambayo ni nzuri. And for those ambao wamekuwa heartbroken, wameumizwa and all that, it is my prayer na wewe yawe maombi yako uponywe, uponyeke and upate hope, upate tumaini kwamba it is possible to love again. Na Mungu akupe uwezo wa kupenda tena. Na sometimes unaweza ukapendwa lakini ukashindwa kupokea ule upendo. So akupe uwezo wa kupenda na kukubali kupendwa. Yeah. Yes. Mahusiano huku nje ni mazuri kwa kila mtu anayepost, lakini the real stories wao wanazijua. Kwa hiyo Kama kuna kitu unakitamani kiwepo kwenye mahusiano yako, work for it, work on it and work on yourself. Kama unatamani mahusiano yako yawe ni watu ambao you people mnaomba, ongezungumzeni and hakikisheni mnafanya hivyo and all that. Kama kuna unatamani mahusiano yako sijui yawe ya namna gani, work on that picture. Na usitegemea utafanikiwa kwa siku moja. Kuna watu wamechukua years. Kuna watu wameolewa na wanaume labda hawakuwa wanasali au walikuwa ni walevi. Inawezekana katika stori zao watu nakwambia imechukua mimi 10 years, imechukua miaka kadhaa na kadhaa mpaka huyu mtu kuwa yule mtu ambaye I desire. So just know your relationship is work in progress. Your relationship is work in progress. You're not perfect, he's not perfect, so your relationship is not perfect. Work in it, be committed, respect each other, love each other, and just, I don't know, it's commitment. Thank you so much for watching. Yeah, that is. Mahusiano ni mapana. And by the way, nimeenda without even a script. I just said what I felt and what is in my head, in my mind. So thank you so much for watching and have a great time. Happy Valentine's. Bye.